Makosa mengine waliokuwa wanafanya ni kubadilisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadiaihim biannahum ahbabillahi, na wanadai, wanayo madai yao, wanadai kwamba wao ni vipenzi vya Allah, Allah anawapenda wao kinyume na watu wengine. Wa anna nara, na wanadai pia kwamba moto, wanajua kweli moto upo, lakini wanavyojua wao, anna nara, hakika ya huo moto, lan tamassahum illa bid'ati ayamin qalilatin, hautowagusa moto hata wakiadhibiwa motoni, hawatokaa motoni isipokuwa ni vijisiku vichache tu vyenye kuhesabika. Ila akhiri ma hum alaihi, pamoja na mambo mengi walionayo katika tabia zao yametajwa katika aya tutakazoendelea nazo. Min amani, jinsi walivyokuwa ni wengi wa matumaini, wanajipa moyo na wanawapa moyo wafuasi wao, nyinyi mko katika haki, si lazima mumwamini Muhammad, nyinyi janna iko kwa ajili yenu na Allah anakupendeni nyinyi, ni vipenzi vya Allah, ni watoto wa Allah na vipenzi vyake. Wana matumaini kadhibatin, ya uongo, warathuha an abaihim wa ajdadihim, matumaini haya wamearithi kutoka kwa wazee wao waliotangulia, mababa na mababu zao. Waqad badaa taala alayati, Allah amezianza aya hizi tunazosoma leo, bitaisi almuslimina, kwa kuwakatisha tamaa Waislamu wasiwe na matumaini, wasiwe na tamaa Waislamu, min imanihim, ya kusubiri imani ya Mayahudi. Waislamu hasa wale Ansari, watu wa Madina, walikuwa wana uhakika hawa watu, kwa sababu ni watu waliosoma vitabu vya Allah, wameishi katika maisha ya utume kwa siku nyingi, yani Allah ameleta mitume wengi katika taifa la Bani Israili. Walihisi hawa kwa hoja za Qur'ani watafahamu tu na wataungana nasi siku moja. Kwa hiyo Allah akawaambia watamauke na hilo, wakate tamaa kabisa Waislamu, min imanihim, ya kusubiri imani ya Mayahudi, liannahum, kwa sababu hawa watu fataru ala dalali, wamekulia kwenye upotevu. Kupotea kwao sio kwa bahati mbaya, ni kama kupotea kwa Ibilisi. Kaambiwa toa heshima kwa Adamu, kapinga, hali ya kuwa anajua amri inatoka kwa nani, lakini yeye akapinga kwa sababu zake, akasema ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Kama heshima yeye anipe mimi heshima, sio mimi nimpe yeye. Kwa hiyo na hawa wana wa Israeli wana mfano ule ule wa Ibilisi, wanasema wao ndio bora, hakuna mwingine kama wao. Kwa hiyo hawawezi kujishusha chini wakanyenyekea kwa mwingine, wao ndo wako juu. Kwa hiyo kupotea kwao sio kwa bahati mbaya, sio kwa sababu ya ujinga, ni kupotea kwa makusudi. Hawako tayari kujidhalilisha wakamtii mtume wa Kiarabu, makusudi wamekataa. Kwa hiyo Waarabu wale waliokuwa katika ujahilia wanaambiwa wasitegemee kwamba kuna siku hawa watu watakubaliana nao kwenye imani yao. Wajalabu ala alinadi walmukabara wameona waikatae haki kwa makusudi. Kwa hiyo kule kukufuru kwao ndio umbile walilojipa wenyewe, wanakufuru kwa makusudi, na halafu wanaishi kwenye kufanya inda na kibri, wanaikataa haki huku wakiwa wanaijua. Kwa hiyo afatatmauna an yu'minu lakum, hivi nyinyi munatamaa kwamba hawa Wayahudi watakuaminini? Sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kushushwa aya hii, nazalat fil ansari, aya hii ilishuka kuhusu watu wa Madina, Ansari, kule alikohamia Mtume baada ya kutoka kwao Maka alikofukuzwa. Ni kwa sababu ya Ansari ndio ikashuka hii aya. Na kwa nini ikashuka?
Kanu hulafaa lilyahudi, kanu hulafaa lilyahudi, walikuwa ni waitifaki wa Mayahudi. Mayahudi walikuwa Waarabu hawa ni kama wafadhili wao. Wa bainahum jiwarun, wengine walikuwa wana ujirani nao, wanaishi vizuri kwenye ujirani. Waradhaatin, na wengine walikuwa ni ndugu wa kunyonya, kama ilivyo ada ya wakati ule, mtu akizaa anaweza kumpeleka mtoto wake kunyonya kwa mama fulani. Wako mamama maarufu wanyonyeshaji watoto. Kwa hiyo inawezekana Myahudi kapeleka mtoto wake na Mwarabu kapeleka mtoto wake, watoto walionyonya ziwa moja wanakuwa ni ndugu hata huko wakati wa ujahilia. Kwa hiyo walikuwa ni ndugu wa kunyonya baina ya Waarabu na hawa Wayahudi. Wakanu yawaduna lau aslamu. Kwa hiyo Waarabu hawa jinsi walivyokaa na Wayahudi walikuwa wanatamani sana lau kama hawa wapenzi wao, majirani zao, ndugu zao watasilimu nao baada ya kuiona haki. Walikuwa wanalitegemea hilo jambo. Kwa hiyo walikuwa hawajavunjika moyo, wanawalingania, wanasema nao, wanawahamasisha, lakini watu wenyewe ni vichwa ngumu, wanakataa kitu wanachokijua. Faanzala Allahu taala, ndio maana akateremsha Allah mtukufu, afatatmauna an yu'minu lakum, hivyo nyinyi mnatamaa hawa Wayahudi watakuaminini nyie, watajiunga na nyinyi kwenye imani hii ya dini? Waruya, na imepokewa vile vile hadithi, rawa Mujahidun an Ibni Abbas, amesimulia Mujahid kutokana na sahaba Abdullah ibn Abbas, anasema anna alyahuda kanu yaquluna, hawa Mayahudi walikuwa wanasema, inna hadhihi dunya 7000 sana, hii dunia hii ina umri wa miaka 7000. Inna dunya, hakika ya hii dunia, inna hadhihi dunya, hakika ya hii dunia, 7000 sana, ina umri wa miaka 7000. Wa innama nu'adhabu bikulli alfin sanatun, wa innama nu'adhabu bikulli alfi sanatin yawman fi nnari, na sisi tutaadhibiwa kwenye kila miaka 1000 tunaadhibiwa siku moja. Sasa kama ni miaka 7000, kila miaka 1000 wao wanaadhibiwa siku moja. Kwa hiyo wakapiga mahesabu, na ndio wakawa wanawahubiria waumini wao mle kwenye nyumba zao za ibada, sana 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 tumekaa motoni ni siku 7 tu, si zaidi ya hapo. Dunia nzima umri wake miaka 7000, na kila miaka 1000 sisi tutaadhibiwa siku moja. Kwa hiyo kwa mujibu wa kosa tulilolifanya, hata tukiadhibiwa motoni tunakaa siku 7 tu. Baada ya wiki hao tunatolewa, tunaenda zetu janna. Kwa hiyo wakajipa ujasiri wa kwamba watavumilia hizo siku 7, halafu watapata kile wanachoita uzima wa milele. Lakini mradi Muhammad wasimkubali kuwa ni mtume. Wanafundishana hivi. Wa innama hiya 7 ayamin ma'duda, na si vinginevyo hata tukiadhibiwa adhabu yetu sisi itakuwa ni siku 7 tu zenye kuhesabika. Yani ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kwisha habari. Fa anzala Allahu ta'ala, ndiyo maana Allah akateremsha kwa maneno yao haya. Wale wasomi ndo wanawafundisha watu wao mbumbumbu. Waqalu, wakasema, lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, sisi katu hatutopatwa na adhabu ya moto zaidi ya siku chache zenye kuhesabika. Ni siku chache tu ndo hizo. Walipiga mahesabu ya haraka haraka, miaka 7000, miaka 7000 ndo umri wa dunia. Kwa hiyo sisi kwa kosa letu hata tukitiwa motoni kila miaka 1000 tunatumikia siku moja. Kwa hiyo siku 7 tutakuwa tumemaliza. Sasa hizo siku 7, wewe unafikiri siku moja ya akhera ni miaka 1000 ya duniani? Wewe ni muda mdogo huu. Lakini ndio hivyo, wenye akili wajanja wanamiliki nyoyo za watu wengi. Watu wakafuata fikra za watu, wakaacha muongozo sahihi ulioko katika kitabu kwa sababu ya ujinga, hawajui kitabu kinasema nini. Kwa hiyo watu wanaendeshwa na watu, wanachukua maagizo na mawazo ya watu, wao ndo wakayatia katika utekelezaji, wakawa wanawaabudu viumbe badala ya kumwabudu Muumba. Tafsiri ya aya hizi, yukhatibu Allahu ta'ala ibadahu almu'minina fayaqulu, Allah anawasemeza, anawahutubia waja wake waumini kwa kuwaambia hivi: afatatmauna an yu'minu lakum, hivyo nyinyi waumini na akili zenu mlizonazo na imani mliojaliwa, ndo mnatamaa hawa watu watakuaminini nyinyi siku moja? Yani atarjuna ya ma'shara almu'minina an yaslama alyahudu wa yadkhulu fi dinikum, hivi nyinyi waumini munatarajia kwamba kuna siku Mayahudi watasilimu waingie kwenye dini yenu? Ama hili mtamauke nalo, msitegemee kabisa. Waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, hali ya kuwa kuna kundi la watu wengi miongoni mwao, kuna kundi la watu wenye ufahamu miongoni mwao, yasmauna kalam Allah, si wapumbavu, wanayasikia maneno ya Allah vile yakisemwa na wanayafahamu maana yake, sio watu wapumbavu. Yani walhalu qad kana taifatun min ahbarihim, kuna kundi kubwa la wanawachuoni wao wa Kiyahudi, wa ulamaihim, na wasomi wao, yatluna kitaba Allahi wa yasmaunahu, wanakisoma wenyewe kitabu cha Allah na wanakisikia kikisomwa, bayinan jaliyan, bayinan jaliyan, wanakisoma kitabu cha Allah na wanasikia kikisomwa na kikafafanuliwa maana yake kwa ubainifu wa kutosha ulio wazi wazi, si watu wapumbavu au mnaotamaa kwamba kuna siku wataungana na nyinyi. Si watu wapumbavu, miongoni mwao wamo watu wasomi wenye maarifa, wanakisoma kitabu na wanakisikia kikisomwa. Thumma yuharifunahu min ba'di ma aqaluhu, halafu baada ya kukisikia na kukifahamu wanakipotosha kwa makusudi, wanakipotosha baada ya kukisikia na kukifahamu kwa makusudi. Kwa hiyo sio Wayahudi peke yao, hata Waislamu nao wako. Waislamu wanasoma, wanasomeshwa kwenye vyuo vya Kiislamu, wanahitimu vizuri, wanafahamu Qur'ani inasema nini, wanafahamu Mtume kasema nini, wanafahamu malengo ya Allah, lakini kwa sababu dunia yao ndiyo kipaumbele cha kwanza, na wao wanafanya hiyo tahrifu, wanapotosha maana ya Qur'ani na wanaielekeza kwenye yale wanayoyataka ya dunia yao wao wenyewe. Bahati nzuri kwa Qur'ani, matni iko vizuri, kitabu kama kilivyoteremshwa kimehifadhiwa, matni yake iko sawa sawa. Waislamu wao wanakipotosha kwenye maana na utekelezaji. Ndio maana sasa akisema mmoja neno katafsiri, mwingine siku ya pili, Ijumaa ya pili, ana mradi kwenye hutuba ya Ijumaa, kakosea, kapotosha. Ndo akasema wenye kusema mata yablughu albunyanu yawman tamamahu idha kunta tabni wa ghayruka yahdimu, ili jengo lenu litatimia lini likamilike, ikiwa wewe ukijenga mwenzio anakuja kubomoa, mtaisha kweli ili jengo? Kwa hiyo kipaumbele, chaguo la kwanza la mtu ni dunia yake. Anajua hapa panavyotakiwa hivi, lakini tukikubali hivi huku tunaharibikiwa. Kwa hiyo sisi tunapambana kulinda maslahi yetu. Kwa hiyo wanalinda maslahi yao. Kwa hiyo na hawa walikuwa wanajua ukweli unaozungumzwa na Qur'ani, wanafahamu fika huyu Muhammad ndiye mtume aliyeahidiwa akhiri zamani, lakini hatuwezi sisi kubow down tukamtii huyu, Sisi tunapaswa kuwa tuwe juu, yeye atutii sisi, au watu wa dunia watutii sisi. Ni vita vya maslahi. Mie lazima niwe juu, kwa hiyo nitapiga ua, mie lazima niwe juu. Hicho ndo mtu anachotaka. Sasa nyinyi waumini mnatamaa kwamba huyu mtu, hawa watu hawa watakuaminini, wakufuateni kwenye imani yenu. Afatatmauna an yu'minu lakum, hivi nyinyi mnatamaa hawa watu watakuaminini? Waqad kana fariqun minhum, hali ya kuwa kuna kundi kubwa la watu miongoni mwao, yasmauna kalama Allahi, wanayasikia maneno ya Allah. Thumma yuharifunahu min ba'di ma aqaluhu, halafu wanayapotosha baada ya kuyafahamu. Sio kwamba wanapotosha kwa ujinga, wanafahamu fika, halafu wanapotosha baada ya kufahamu. Kwa hiyo kupotoka kwao ni kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya, si kwa sababu ya ujinga. Yani yughayiruna ayati taurati, wanazibadilisha aya za Taurati. Hicho kitabu wanachosema wamekiamini, wanakibadilisha aya zake zisikubaliane na Qur'ani ya Muhammad. Yughayiruna ayati taurati, wanazibadilisha aya za Taurati, bitabdili au taawili, wanazibadilisha kwa kuzibadilishia maandishi. Yani aya inasomeka hivi, inafutwa, wanatoa kopi nyingine ya kitabu, wanaleta aya ile kwa matamshi mengine. Yale yaliyokuwemo originally yanapotea. Ndio maana vitabu vyao kila chapa unaikuta ina tofauti ya maneno na chapa iliyopita. Wakijisikia tuondoshe hili na hili na hili, wanaondosha. Badala ya waliloondosha wanaweka neno jingine, ile neno jingine lisomeke kwa maana wanayoitaka wao. Au taawili, au kama neno linabaki, litabaki hilo neno, litapotoshwa kwenye taawili, tafsiri yake itakavyofundishwa kwa watu wadogo wasiokuwa na elimu. Wataambiwa hili maana yake ni hii, amesema Bwana, amesema Bwana. Sasa watu wanaaminishwa hivyo, wanajua haya ni maneno ya Bwana, kumbe Bwana wenyewe ni yule yule mwenzake anaenda chooni, anakwenda haja kama yeye. Sasa mnategemea hawa watu wanaopotosha vitu kwa maksudi, kuna siku watakufuateni hali ya kuwa wanapinga kitu wanachokielewa. Wanapotosha kwa kuondoa neno wakaleta jingine, au wanapotosha kwenye tafsiri. Min ba'di ma fahimuhu, baada ya kufahamu kilichokusudiwa. Wadhabatuhu au wadhabituhu biuqulihim, wanakipotosha kitu baada ya kukifahamu vizuri kwenye akili zao. Wahum ya'lamuna, hali ya kuwa wanajua wanachokifanya. Wanachofanya ni kulinda maslahi yao ya dunia, walinde hadhi zao, wao wawe juu, na halafu wanatoa dharura, udhuru, kwamba hata tukiadhibiwa kwa kosa hili adhabu yenyewe itakuwa ya siku chache tu, wala msimaindi wala nini, nyepesi tu, siku chache tunatoka tunaenda zetu janna. Annahum ya'lamuna annahum yartakibuna jarimatan, wanajua kwamba wanachokifanya wanafanya kosa. Ai, maana yake ya'lamuna annahum yukhalifunahu ala basiratin, wanafanya upotoshaji huku wakiwa wanajua. La an khata'in au nisyanin, si kwa sababu ya makosa ya kibinadamu kuwa labda wamekosea au wamesahau. Yani wanafanya hivyo purposely, intentionally, wanadhamiria sa hichi hatutaki kieleweke hivi, tunataka watu wakielewe hivi. Kwa hiyo wanaelewesha watu vile wanavyotaka wao waelewe. Wa idha laqu alladhina amanu, na hawa watu wataalamu kama hawa wanapokutana na waumini, yani Mayahudi kama hawa wakikutana na wale waumini wafuasi wa kweli wa Mtume Muhammad, wakasadifu wakakutana kwenye sehemu za maeneo yao ya kuongea, wakakutana sokoni, wakakutana kama hawa majirani na jirani, wakikutana na waumini, qalu amanna, wanaambia sisi tumeamini, hichi mnachosema ni haki, la ilaha illa Allah ni kweli, na sisi tumeambiwa hivyo hivyo, la ilaha illa Allah ni sawa sawa, hakuna kosa lolote. Kwa hiyo wakikutana na waumini wanawapa moyo, wanaambia mko sawa, Na sisi tunaamini hivyo. Wanasoma waumini baadhi ya aya mpya zinazoteremka, wanadurusishana wenyewe kwa wenyewe. Wakipita Mayahudi hao majirani zao, waitifaki wao, watu waliokaa kwa wema, wakiwasomea zile aya, wanawaambia Mayahudi, wanawaambia Waislamu, ni sawa, hata kwenye kitabu chetu Taurati ipo aya kama hiyo, imeandikwa hivi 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 hivi, inasomeka hivi hivi hivi, kwa sababu kitabu cha Qur'ani kinaambiwa musaddiqan lima baina yadayhi, hakijaja kuyapotosha au kuyabatilisha yaliyopita. Kitabu hiki kinayasadikisha yaliyoandikwa kwenye vitabu vilivyopita. Kwa hiyo havipingani, hivi vitabu vyote vimetoka kwenye source moja. Allah ndo huyo huyo kashusha vitabu, ndo huyo huyo aliyewaleta mitume wake. Kwa hiyo hakuna kinachopingana, na ndo utakuta Qur'ani inasifia kazi ya Musa, ya Isa, ya Daudi na wengineo wengi waliokuja kabla ya hapo. Kwa hiyo wanakubali, qalu amanna, wanasema tunaamini haya maneno ni haki. Lakini sasa wa idha khala ba'dhuhum ila ba'dhin, wakiondoka hapo mbele ya waumini, wanapokutana sasa wenyewe kwa wenyewe Mayahudi wanalaumiana. Idha laqul ladhina amanu qalu amanna, yani idha ijtamau bi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallama, hawa Mayahudi walikuwa wakikutana na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, qala almunafiquna min alyahudi, wale wanafiki katika Mayahudi. Mnafiki huwa ni mtu ambaye anadhihirisha ukweli lakini kaficha shari moyoni mwake, hajanyosha, kapindapinda hivi, anachokudhihirishia sicho alichonacho moyoni. Anaweza kutamka maneno mazuri au akatenda matendo mazuri yanayoonekanwa, lakini moyoni yuko tofauti, na wewe huwezi kumsoma mtu moyoni. Kwa hiyo hawa wanafiki wa Kiyahudi hawa, watu ambao hawanyooshi maneno, walikuwa wakikutana na waumini wanasema amanna bi annakum ala alhaqi, sisi tunaamini kwamba nyinyi mko kwenye haki bwana, dini yenu sahihi na huyu ni mtume kweli wa Allah. Amanna bi annakum ala alhaqi, sisi tunaamini kwamba nyinyi mko kwenye haki, dini yenu ni sawa sawa kabisa. Wa anna Muhammadan huwa rasulu almubashshara bihi, na tunaamini kwamba huyu Muhammad ndiye mtume aliyebashiriwa. For so long, na sisi tulikuwa tunamsubiri. Annabiyul muntadharu fi akhir almabuth fi akhir zamani, tunamsubiri mtume ambaye kaahidiwa atakuja kupewa utume zama za mwisho. Tunajua ndo huyu. Mayahudi wakikutana na waumini wanawaambia maneno mazuri yanawapa moyo, na maneno kama haya ndiyo yaliyokuwa yanawatumainisha Waislamu kwamba hawa jamaa watakuja kukubaliana na ukweli, dunia itakuwa ni mahala salama, tutanyoka tu. Dunia ingekuwa mahala salama hata kama Ibilisi angesilimu eti na yeye au angetubia kosa lake alilofanya, dunia ingelikuwa kama peponi. Lakini hakukubali, kaamua awe mpinzani mpaka dakika ya mwisho, na hawa jamaa hawakukubali, ndo wako hivyo mpaka dakika ya mwisho. Waumini walikuwa wanategemea kheri kwa hawa watu. Allah anawaambia ili msilitegemee kabisa kwa hawa watu. Wanawadanganya kwamba tunakubali dini yenu ni dini ya haki na tunamtambua Muhammad ndiye mtume aliyebashiriwa. Wa idha khala ba'dhum ila ba'dhin, lakini Mayahudi wanapojitenga wenyewe kwa wenyewe kwenye maeneo yao, hapo moto unawaka. Idha nfaradu wakhtala ba'dhum bi ba'dhin, wanapokuwa wako Mayahudi peke yao wamekaa faragha, hajaingia Mwarabu humo, qalu, wanasema wenyewe kwa wenyewe maneno ya kulaumiana, atuhadithunahum bima fataha Allahu alaikum, nyinyi ndo nini mnafanya? Mnakwenda kuwahadithia hawa Waarabu Waislamu wafuasi wa Muhammad, mnawahadithia mambo mlofunguliwa nyinyi kwenye kitabu chenu. Yani kama vile Waislamu wamesoma aya, akatokea Yahudi ikamtachi ile, akasema na sisi kwenye kitabu chetu iko kama hiyo, tofauti pronunciation tu, lakini anamtiririshia inasomeka hivi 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 hivi, ujumbe ndo ule ule mmoja.
Sasa kama kuna Myahudi mwingine mwenye roho mbaya akisikia hiyo, akikutana naye huyu ndo anaenda kusuguana huko faragha. Nyie vipi mnawapa kiki hawa? Mnawaambia dini yao na yetu inakubaliana? Mnawaambia kwamba wao wako kwenye haki? Wakatalieni hivyo hivyo mpaka wajijue kuwa wamekosea, wamepotea, msiwape moyo. Wanalaumiana. Kwa hiyo wakikutana faragha, qalu, wanasema atuhadithunahum bima fataha Allahu alaikum, nyinyi Mayahudi mna akili mbovu kiasi gani? Mnakwenda kuwasimulia Waislamu mambo aliyokufungulieni Allah kwenye kitabu chenu hiki chenu. Kwa hiyo kitabu chao iwe siri yao, ni mali yao, wana haki miliki, wana hati miliki, hawauzi, asitumie mwingine. Sasa kitabu cha Allah wewe unakibinafsisha kiasi hicho iwe nini? Munawaambia hawa mambo mliofunguliwa na Allah. Yani qalu, wanasema wale watu wenye mamlaka, wenye madaraka, viongozi kwenye nyumba zao za ibada, wanawagomba watu wa kawaida wanaovujisha siri za kitabu chao. Atibina alaihim, wanawaambia hivi kwa kuwagomba kwamba hili swala mnalofanya sio sawa. Atukhbiruna ashaba Muhammadin, hivi nyinyi mnawahabarisha masahaba wa Muhammad bima bayyana Allahu lakum, mambo aliyokubainishieni Allah. Haya ni kwa ajili yenu, special for you. Mnaenda kuwabainishia hawa watu wa Muhammad mambo aliyokubainishieni Allah fi Taurati, kwenye kitabu cha Taurati. Min sifati Muhammadin, mnawaambia kwamba kuna sifa za Muhammad zimezungumzwa mle kitabuni. Inahusu nini kuwaambia haya mambo? Mambo nyeti yako siri kwenye kitabu chenu. Kwa hiyo walitaka yasieleweke, ili zile kampeni zao za kusema huyu Muhammad siye mtume anayetabiriwa, aliyetabiriwa, huyu ni muongo, zipate kukubalika. Sasa wakitoa zile siri kwenye kitabu kazungumzwa, sasa ule uongo wao si utakuwa umejulikana? Kwa hiyo wakawa wanawagomba watu wao wasitoe siri za maandiko zilizomo kwenye kitabu chao. Munawafunguliaje mambo aliyokupeni Mola wenu kwenye kitabu chenu? Liyuhajukum bihi inda rabbikum, munawapa ili waje watumie maneno haya haya yawe ni hoja mbele yenu, mbele ya Mola wenu. Siku ya Kiyama watakuja kusema kwenye kitabu chao yaliandikwa haya, na mtakuwa hamwezi kukanusha. Yani wanamfikiria huyo Allah kama binadamu hivi, unaweza kumchorea mchongo hivi ukamdanganya na yeye akaingia. Kwa hiyo wao kama watapanga, tukienda tutasema sisi hatukumwamini kwa sababu hakuwa na vile vigezo. Basi Allah atasema kweli vile vigezo vilipotea, hawakuvipata hawa jamaa. Lakini mkiwafungulia nyinyi wenyewe hamtokuwa na hiyo dharura mbele ya Allah. Wao watakuwa wana hoja, msiwaambie. Atuhadithunahum bima fataha Allahu lakum, munawafungulia hawa mambo ambayo Allah kakufungulieni. Bima fataha Allahu alaikum, mambo ambayo Allah kakufungulieni. Liyuhajukum bihi, ili waje wayatumie kama ni hoja maneno hayo, inda rabbikum, mbele ya Mola wenu. Litakuna alhujjatu lilmu'minina alaikum fil akhirah, kitu mnachokifanya kitawaponza waumini wa ufuasi wa Muhammad, watakuwa wanayo hoja ya kujitetea mbele ya Allah akhira tukirudi. Fi tarki ittibai rasuli, watakuwa wana hoja ya kwamba nyinyi mmekosea kwa kuacha kumfuata mtume baada ya kumjua. Tengenezeni mazingira ya kwenda kusema kwamba si hatukuwa hatujamjua kuwa ndo yeye, tulimuona muongo kwa sababu mtu wenyewe hajui kusoma na kuandika. Hatukuelewa kwamba utamteua mtu hajui kusoma na kuandika. Yani wanatengeneza mazingira ya kwenda kumkataa. Wanawaambia watu wao, bwana, kilichomo kwenye Taurati msitoe, hii ni akiba yenu. Tutakwenda kupata adhabu ndogo tu kwa sababu ya kutokumkubali, siku 7 tu. Haya mengine msiyafichue, yatakuja kuwa ni hoja dhidi yetu. Mnafahamu hiyo eh? Mnawasimlia mambo yaliyomo kwenye Taurati, litakuna alhujjatu lilmu'minin, ili hoja ije iwe ni yenye kuwafaa waumini, alaikum, dhidi yenu, fil akhira, tutakaporudi huko akhira. Itakuwa wao wana hoja fi tarki tibai rasuli, kwamba nyinyi mnakosa kwa kuacha kumfuata mtume Ma'al ilmi bisidqihi, mmekataa kumfuata mtume pamoja na kwamba mnajua fika ukweli wa utume wake, mnajitia wenyewe hatiani. Kwa hivyo afala taqilun, wakubwa wanawaambia wadogo wao, afala taqilun, nyie hamna akili, mnafanya ujinga kama huu. Watu hufanya makosa duniani alafu wakapoteza ushahidi, kwa hiyo hata wakenda mahakamani wakashinda kesi. Kwa hiyo na wao wanataka wafanye makosa ya makusudi kesha wapoteze ushahidi, hata wakirudi kwa Allah wawe hawana hatia. Wanamfanya Allah kama ni Asumani au mzee Mkumba, hafahamu yanayojiri. Yani afalaisat lakum uqulun tamna'ukum min an tatahaddathu, afalaisat lakum uqulun, hivi nyinyi hamna akili? Tamnaukum, akili inayoweza kukuzuieni, min an tuhadithuhum bima yakunu lahum fihi hujjatun alaikum, hamna akili ya kwamba nyinyi mnapaswa mjizuilie kuwahadithia hawa mambo ambayo yatakwenda kuwa ni hoja dhidi yenu siku ya Kiyama. Hamna akili hiyo, hata hili hamwezi kupanga. Walqailuna dhalika, na waliosema maneno haya, humul yahudu, hawa ni Mayahudi wale wenye akili, wasomi wao wa dini. Liman nafaka minhum, kwa wale ambao walikuwa ni wanafiki miongoni mwao,